Odi. Wifi. Wifi.
Takuwa wapo
Sitakuwa ametoka.
au wako nyuma wenyewe? Lakini mbona kuna viatu hapa?
Hapa nyumbani kwake mtu anaweza akaweka viatu nje na akawa hayupo.
Sasa hizi mama,
Wifi, si tunakusalimia. Afu muda wote sisi tunapiga kelele hapa, kumbe uko ndani umelala. Si ungetujibu tu.
Haya, mna shida gani asubuhi asubuhi?
mbona maswali leo yamekuwa sio maswali ya heshima? Nimekuja kumfuata mumeo, yupo?
Hayupo.
Mie mama ninaumwa. Kwa nimemfuata mumeo anipe pesa niende hospitalini.
Mimi ninaumwa ndio maana nimemfuata mumeo niende hospitali. Mume wangu mimi shirika la msaada.
Mama leo hakunijibu hivyo mimi. Mwanangu, tambua mimi ndio nilokusababisha uje kukaa katika nyumba hii.
Kwa hiyo kama wewe ndio umesababisha mimi niingie humu ndani, kwa hiyo leo inakuuma. Basi kama leo inakuuma, basi nenda kabadili hizo nguo zako ulizovaa hapo, kavae kama nilivyovaa mimi, twende ndani. Tukalale, mume wetu atukute.
Wewe nisikilize nikwambie. Acha kauli unazoziongea. Naomba unisikilize kwa makini. Nimewasikiliza ndoto mnaongea. Kwanza tukiwa na heshima. Mimi ni mama yangu. Yaani sijawahi kumjeulia hata siku moja katika maisha yangu. Na natakiwa umheshimu. Kwani hakuna wakubwa? Yaani aje kulala na mwanawe, si ndio? Uliwahi kuona wapi? Ni matusi gani? Na maana kuna hujafundishwa, si ndio? Chunga sana mdomo wako. Usione nimekaa kimya kwa mimi chizi. Si umenielewa vizuri? Chunga sana mdomo wako.
Eti chunga sana mdomo wako. Mimi nayo kuchunga mdomo ni nani? Si ni wewe uliyenijia nyumbani kwangu?
Mama, hivi unaonaje mimi nikimkafua?
Hapana mwanangu, mwache, mwache, mwache mwanangu.
Mama, unaona anavyonipanda kichwani? Unamuona anavyonipanda kichwani?
Upande kichwani, upande kichwani wewe.
Basi mwanangu, mimi naumwa.
Chunga hiyo mdomo. Chunga wewe. Wewe.
Usimpige mwanangu, yeye mama yako naumwa, usimpige.
Nani wa kumkafua? Yaani wewe unikafue mimi? Njoo nikafue. Wewe. Chunga sana huo mdomo wako, umeelewa eh? Afu chunga sana maneno yako. Afu sikie nikwambie kitu. Sawa? Huyo Shakulu mnamhitaji nyie hapa. Umeelewa eh? Mnanielewa vizuri? Huyo sio shirika la msaada. Kama mnataka msaada, nendeni siku ya Ijumaa TASAF mkachukue msaada, sio humu ndani.
Huyu hakunijibu hivi leo kwa vile keshaingia ndani ya nyumba anatawala.
Hilo unaloongea sasa hivi halina nafasi. Hii ndio ile kauli inayosemaga mtoto akichezea wembe wacha umkate. Umetukata mchana kweupe. Tuondoke.
Mama, kwa hiyo kikubwa nini kinachokusumbua sasa?
Yaani mwili wangu unaniuma baba, miguu pia inaniwaka moto, yaani inawaka moto.
Tatizo mamangu wewe, muda wote kiguu na njia. Muda wote unapenda kuzurura. Sio mama kutulia nyumbani kwako, unafanya kazi ya kuzurura tu. Muda wote unazurura tu. Sasa wewe ukisema uanze kuzurura mama yangu, eh? Tulia basi kwa nyumbani.
Sijazurura baba, nimetoka hapa mimi na dada yako tumekuja nyumbani kwenu. Kilichonikuta, Mariamu huyu namjua mimi, alinichambua kunibakisha. Hakuangalia naongea na nani, Alivyonichambua huyo Mariamu. Anaambia mimi pesa sina na mume wangu pia hana pesa za kugaiwa maskini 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 kama nyinyi. Yeah. Baba, niliinama kichwa chini. Niliona aibu. Mdomo wa dadako si unaujua? Alitaka kuongea, nikamwambia mwanangu tuondoke. Tuondoke huu mji wa watu. Kisha tugeuka.
Mama, hebu acha kuniektia kwanza. Yaani Mariamu kukuchamba sijui bibi kubwa. Tokea lini leo siku ya pili Mariamu moja kutoana kakutukana kwa kipi kikubwa? Alichokufanya mpaka wewe akutukane, akuchambe sijui akunawe, kipi kikubwa? Hebu acha kuniektia bana mama yangu bwana. Mimi hapa ninachokiona kitu hichi kimoja. Wewe kwa kuwa ulifuata pesa ndio kitu ambacho kibinafsi wewe ulikifuata kule. Lakini kwenye mama swala sijui Mariamu kakuchamba, sijui kutukana, sijui kufanya nini. Mimi bwana hicho kitu kusema kweli mimi hakiwezekaniki na kikataa. So ukifanya hapa mimi hela hospitali sina. Ila kwanza dakika enda hapa.
Kungwi kwa vile alivyoniona mamake naumwa, nahisi kaenda dukani kununulia japo panado.
Sasa sikiliza, mimi hela nilikuwa nayo ni hiyo. Mimi sina hela nyingine. Cha kufanya mimi niache niondoke zangu hapa, nijue kama jioni nitakuwa kuna mtu namdai pesa yangu. Ataponigia nitajua nafanyaje. Kama atanipa lakini sikuwekei baba, yani nimekabakaa. Sio tena hapo unaanza kusumbuana sumbuana. Baba mimi hela sina. Ilopata ndio hiyo hiyo. Mwende mkanunue kama hiyo dawa nini na nini sawa, lakini masuala sijui kwenye mimi bana Mariamu kutukana. Mambo ananiektia. Uongo. Nyinyi mmenichagulia wenyewe mwanamke mzuri yule. Afu tena yeye aje kutukana. Mimi ndoka zangu baba, kuna mtu namwahi baba mzigo yangu.
Kwa hiyo hata kama tumekuchagulia, sisi tulijua mke mwema. Kumbe leo anakuja kututukana sisi wenyewe ambao tuliomchagulia. Sawa.
Mume wangu huyo.
Habari za saizi.
Salama tu.
Hivi Mariam, naomba nikuulize kitu kimoja. Ila samahani.
Unaweza ukauliza.
Umepata ujasiri gani wa kumjibu mamangu wewe? Kama hivyo ambavyo umemjibu baada ya kuja hapa asubuhi.
Shakuru mume wangu. Sio kusema nimemjibu ovyo. Ila mama kanijia hapa asubuhi asubuhi kabla hata sijaamka.
Wewe ulitaka aje saa ngapi? Na je, haufahamu kama yule mimi ni mama yangu? Na ilikuwa na sababu gani au mantiki ipi iliyofanya mpaka wewe uje kumjibu majibu ambayo tafarani kabisa?
Wewe unataka niwaambie nini sasa? Au mimi ningewajibu nini?
Kwa hiyo unajibu nini? Kwa kujiamini kabisa kwamba asubuhi asubuhi anakuja. Yule si mama yangu lakini.
Hata kama mama yako sawa. Sijakataa kama sio mama yako. Ni mama yako, lakini kwa kunijia asubuhi asubuhi sio kweli. Hata kabla sijaamka.
Sasa mtu anaumwa, amemfuata mwanawe asubuhi asubuhi nyumbani kwake. Kwa hiyo anakuambia hapa hastahili kufika, sina maana yake.
Sawa, nafahamu. Nafahamu kama nimekukosea. Ila yani kipengele cha kunijia hapa mimi asubuhi kwa kweli sijalizika nacho. Asubuhi atoke huko cha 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 eti nimekuja kufuata pesa kwa mtoto wangu. Asubuhi.
Unasemaje wewe? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Ifike wakati tuheshimiane. Usione tunavyoishi wawili ndani tunachekeana kila siku, ukahisi mimi ni punguani au mjinga ambaye sijielewi kichwani. Jaribu kuchezea vitu vingine. Kumbuka hata wewe pia kuja kukaa hapa ni baada ya huruma yangu mimi kumuonea huruma mama yangu pale anapopata shida. Sasa tusifike wakati yule mama yangu yeye aliyokufanyia uje kuishi hapa ukija kuleta habari zako za kipumbavu. Mimi sihitaji na sijalipenda hili swala.
Bana, mimi hata sielewi. Sasa unataka nifanyaje? Mtu kafika anakuulizia wewe, nimemwambia hayupo, anaanza kusema sijui masuala ya pesa, masuala ya pesa, wewe uliniachia pesa humu ndani. Mimi sijui chochote.
Kwa hiyo kama sijakuachia pesa ndio mjibu vibaya mamangu. Nisikize nikwambie kitu kimoja haya. Yule ni mamangu mimi ambaye ameniweka tumboni miezi 9 mpaka mimi kufika hapa katika ulimwengu wa dunia na kuja kuishi na wewe. Sasa sihitaji hili swala Ije kufikia pabaya. Tuheshimiane.
Nisikilize Shakuru mume wangu. Sawa, nafahamu kwamba yule ni mama yako. Ila sio kunijia asubuhi asubuhi. Halafu ashukuru tu leo nimemuacha. Siku nyingine nitamwagia hata maji ya moto.
Unasemaje? Hebu rudia tena kauli yako.
Namwagia maji ya moto, haiwezekani mje asubuhi asubuhi.
Afu ujue sasa kunijibu mambo ya jeuri jeuri wewe. Nitakuja nikuzabue. Nitakuja nikukafua watoto na mimi mpumbavu hapa. Sasa wewe endelea. Mimi nitajua nini nakukufanya. Mpumbavu.
Jitahidi basi. Mama. Mama. Basi twende.
Vipi tena kulikoni?
Mama anaumwa.
Pole mama.
Na dawa hizi.
Sawa sawa, tumpeleke kwanza nyumbani. Nimechoka. Jikaze mama, taratibu. Jitahidi mama, inuka kidogo ule.
Mama, jitahidi basi.
Kidogo tu. Jitahidi kula mama, jitahidi. Jitahidi kula.
Mama, kunywa uji hata kidogo.
No, mwanangu.
Mama.
Jitahidi kula.
Mama. Basi kunywa uji hata kidogo.
Wifi. Wewe kwa dawa kwa wapi? Tumpe dawa, muda wa dawa.
Ule mfuko uko ndani. Na hizo dawa na hivi ajala, unafikiri zitafanya kazi kweli?
Tunafanyaje rafiki? Tumpe tu dawa kwanza. Pole. Sasa tunafanyaje? Kalete tu. Basi pole. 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 Pole, utapona mama. Wanasema kuugua ni ibada. Kuugua sio kufa. Jikaze, utapona. Utapona.
Wanangu, nimewaita. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua iliyofikia. Si jambo sasa hivi. Naendelea vizuri na uwezo wa kufanya kazi zangu ndogo ndogo. Kikubwa nilichowaiteni hapa, nimegundua Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila jambo. Na hapa nilikofikia, nashukuru sana kwa juhudi zenu watoto wangu, kwa kushirikiana mkiwa wote watatu. Mama, naomba unisamehe kwa yote yale niliyoyafanya. Nilikufikiria vibaya, nilikuwa sikujua kama kuna Mungu. Kwa haya yaliyonikuta, natambua Mungu yupo. Nilikukosea kwa kukwambia eti wewe uzai, wewe tasa, wewe mgumba, na maneno ya kashfa nilikutolea.
Naomba unisamehe mwanangu. Nisamehe.
Hapana mama, yote ya nini hayo? Anayepaswa kupigwa magoti ni Mungu peke yake. Na yote niliyafahamu hayo. Na ndio maana niliwasamehe. Moyo wangu uko radhi kabisa. Nimekusamehe mama.
Unisamehe mwanangu.
Sina kinyongo hata. Nimekusamehe. Ni mitihani tu tokea. Hata mimi pia binadamu. Nawakosea watu na nasamehewa pia. Kwa hata wewe mama wangu nimekusamehe.
Asante mwanangu kwa kunisamehe. Asante sana mwanangu kwa kunisamehe.
Mama, jamani, familia yangu, nilikuwa naomba niongee kitu kama mtaniruhusu.
Ongea.
Samahani sana kakaangu kwa kuingilia kwenye familia yako. Nadhani nimekukera na nimefanya mambo tofauti na matakwa yako. Laiti ningekuacha uendelee na familia yako, leo tusingekuwa hapa tulipo. Nahitaji msamaha. Wifi yangu, naomba unisamehe kwa nilichokufanyia. Naamini wewe umetoka kwenye mifupa ya watu na muungwana. Nimekufanyia jambo bila kujua mimi ni mwanamke, na mimi nitapokuja kuelewa siwezi kujua kama nitazaa au sitozaa. Sikuiangalia kesho yangu, nilijiangalia mimi na nafsi yangu inasema nini. Naomba nisamehe sana.
Nimekusamehe wifi yangu. Nimekusamehe kabisa. Niko radhi kabisa. Asante. Kwani tuna amani. Sisi wote binadamu.
Mimi labda niongee kitu kimoja. Unajua mama, hii ni dunia. Na dunia ni duara. Duara limezunguka hivi. Na dunia pia nayo imezunguka. Kwa hiyo itatulia pale tu panapohitajika yenyewe, itakapohitaji. Dakongo, nikwambie kitu dada. Mwenyezi Mungu hakufanya makosa alipoumba dunia, akatumba na sisi. Pia akaumba binadamu sisi tukoseane na tuombeane misamaha pale tunapokoseana. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kutokukusamehe dada yangu. Na niliyajua haya kabla, na ndio maana niliacha tu. Kwa hiyo usijali dada yangu, nimekusamehe kabisa kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo mama, nimekusamehe pia na wala usijali.
Nashukuru.
Kumbuka binadamu kabla hujafa hujaumbika. Kwa hiyo unapojaribu kufanya kitu, jaribu kuchunguza na kesho yako itakuwaje. Mke wangu Sija, natambua nimekukosea. Na mimi pia ni mkosefu kama hao wengine. Na nastahili kukuomba msamaha pale nilipokukosea. Na huenda labda nilifanya hivyo kwa sababu tu niipe amani, furaha familia yangu. Naomba unisamehe mke wangu. Nakupenda sana.